Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nzuri hapa mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena tunakutana hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa ambayo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano tarehe 29 hii hapa. 29 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja hapa napokusogezeaga magazeti ambayo huwa yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na mimi huwa nakuletea moja kwa moja kila siku asubuhi na mapema, mpenzi mtazamaji, na kuna kunyambulia neno moja baada ya jingine, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida tunaanza na magazeti ya udaku, mpenzi mtazamaji. Leo tunaanza na gazeti hili hapa la Risasi. Anakwambia ishu ya kuwaweka ndani wananchi saa 48, Lugola awawakia ma-RC pamoja na ma-DC. Wanakwambia Sugu aangua kilio kanisani. Anakwambia ghasia aachia ngazi kamati ya bunge. Sawa sawa. Anakwambia huku Diamond ya kihaha kurudi Zari Pit, kurudi kwa Zari. Anakwambia Peter wa P Square mambo ni moto. Message zao Instagram anakwambia wabongo wabaki vinywa wazi. Haya, hilo ni gazeti la Risasi ndio linasema hivyo. Haya, katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Msasi wanakwambia mtawa ajirusha gorofani afariki. Ukurasa wa 14 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia achana na ishu ya kulishwa sumu, ugonjwa wa Ommy Dimpoz mpya waibuliwa. Anakwambia Dr. Mwakyembe afafanua mambo kibao ya wasanii. Pia anakwambia mahafali mtoto wa Masogange yaibua simanzi. Anakwambia vilio vya tawala, baba mtu aeleza kilichotokea. Anakwambia inasikitisha sana, ndivyo unavyoweza kusema baada ya hivi karibuni simanzi kubwa kutawala katika. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa 3. Sasa tuachane na magazeti ya udaku, tuingie katika magazeti ya michezo. Tuanze na gazeti hili hapa la Champion. Champion anakuambia mshindi wa pikipiki apata mchecheto, asahau namba yake. Pia anakuambia cheki chuma cha mzee Akilimali wa Yanga. Alafu hapa anakuambia dalali Akilimali washindana kwa mijengo Dar es Salaam. Anakuambia mabao 9 ya Kagere yawatikisa Yanga. Anakuambia bichwa lake lazua taharuki. Pia anakuambia Mwarabu anayehenyeshwa awahenyesha mastaa wa Simba usiku. Pia anakuambia Yanga yampa Makambo mechi 4. Pia anakuambia Fei Toto awekewa ulinzi mkali Yanga. Haya, ili hapo gazeti la Champion kwa nyuma wanakuambia hapo Mourinho, mimi ni bora England. Nisemeni vyote lakini England mimi ni bora. Anakuambia Neymar aenda tena Barcelona. Sawa, tuachane na magazeti ya mchezo tuingie na magazeti mengine sasa. Ili hapo tuanze na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia mwalimu anayedaiwa kumuua mwanafunzi anaswa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia TV ya CCM kuanza mwakani. Haya, anakuambia mtawa ajiua kwa kujirusha gorofani. Huyu ni sister mpenzi mtazamaji wako jijini Mwanza amejirusha gorofani na kufariki pale pale. Anakuambia visimbuzi kuonyesha channel za ndani bure kuanzia Septemba 5. Sawa sawa. Haya, anakuambia ATCL yaingiza bilioni 4.5 kwa mwezi. Anakuambia umiliki wa soko safari za ndani waongezeka. Dreamliner ya bisha hodi Entebbe, Bujumbura, safari za Harare, Johannesburg kuanza Disemba. Ukurasa wa 6 unaikuta hii hapa habari. Anakuambia hawa ghasia Jitusoni wajiuzuru uongozi bungeni. Haya, sawa sawa. Uhuru katika kurasa zake za juma anakuambia Yanga Rayon kumalizana leo, ukurasa wa 31. Anakuambia Richante ataja kilichomtoa Simba. Pia anakuambia mzungu amkubali Kagere. Tuingie katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe anakuambia serikali yatoa ahadi nzito kuimarisha sekta binafsi. Pia anakuambia Lugola awawashia moto ma RC pamoja na ma DC, awapiga marufuku kuwaweka watu ndani. Trafiki nao waonywa kusimamisha daladala zikiwa na abiria. Endelea hiyo habari katika ukurasa wa 2.
Unaweza kuikuta hiyo habari vizuri kabisa. Pia nakwambia mwalimu mbaroni kifo cha mwanafunzi, anakwambia vigogo kamati nyeti bunge waachia ngazi. Sawa sawa. Katika michezo anakwambia Chama akamilisha chama la Simba. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Michezo katika gazeti la Nipashe hapa kwa nyuma anakuambia Pogba amwamsha sawa sawa, anakuambia mgogoro Sara TFF Misri wazidi kufukuta. Pia anakuambia Neymar aiofia Barcelona Ulaya. Pia anakuambia Chama akamilisha chama la Simba Sport Club. Anakuambia FIFA yamruhusu kuichezea Kagere, asema watanyamaza sana. Sawa sawa, tuingie katika gazeti jingine ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Reginald Mengi ang'atuka TPSF. Pia anakuambia sister ajua kwa kujirusha gorofani. Anakuambia aliyekataa bao la Makambo asimamishwa. Sawa sawa, anakuambia makontena ya Makonda ya vuruga vigogo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Lissu siogopi kurudi Tanzania, asema wanachofanyiwa wapinzani ni ukatili. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Anakuambia Lowassa aanza vita kuilinda Monduli. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hiyo habari kwa undani zaidi. Wanakuambia makala ndani CCM haitaimarika kama upinzani utakufa. Pia nakwambia lita bilioni 2.4 za mataputapu kunyweka kila mwaka. Ukurasa wa 2 inapatikana hii hapa habari. Tanzania Daima kwa nyuma nakwambia sumu ya mtesa Ommy Dimpoz, anakwambia aliyekataa bao la Makambo kitanzini. Pia anakwambia Samatta Amunike uso kwa uso Septemba 4. Anakwambia wa kimataifa mwisho leo. Anakwambia Ashanti United na Mungo FC kuipima Arusha United. Ukurasa wa 23 unaweza kuisoma vizuri hapo habari. Tuingie katika gazeti jingine, Jamvi la Habari, wanakuambia Dr. Ndugulile bilioni 30 kujenga hospitali za rufaa za mikoa. Pia nakwambia wanasheria wa kukodi waiponza TANESCO wasababisha iamuliwe kulipa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong zaidi ya bilioni 338 pamoja na riba na gharama za uendeshaji wa kesi. Kweli ni kubwa sana, wanakuambia wanasheria wa kukodi ndio wameiponza. Haya, wanakuambia mhandisi Kamwele aahidi kudhibiti ushushaji mafuta bandarini. Anakuambia Kangi Lugola ole wao wanaobambikiza raia kesi. Ukurasa wa 5 inapatikana hii hapo habari. Jamvi la Habari kwa nyuma nakwambia Dimpoz niko salama, Yanga tutalinda heshima Rwanda. Pia nakwambia Djuma bado kocha Simba. Huyo ni Manara anakwambia Djuma bado ni kocha pale Simba Sport Club. Mtanzania anakwambia JPM anza alipokwamia Mkapa. Ukurasa wa 2 unakuta hapa habari. Anakwambia Mourinho hakuna kocha wa kunizidi England. Ukurasa wa 23 inapatikana hiyo habari. Anakwambia mtawa Katoliki ya jua kwa kujirusha gorofani. Anakwambia mtikisiko bungeni, mwenyekiti kamati ya bajeti na naibu wake wajiuzuru. Wanakwambia Sugu chanzo kifo cha mama ni mshtuko baada ya mimi kufungwa. Ukurasa wa 2 unaikuta hii hapo habari. Wanakwambia Lugola marufuku polisi kukamata watu kwa amri za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri kabisa hiyo habari. Mtanzania kwa nyuma anakuambia Ommy Dimpoz awaomba Watanzania wamuombee. Yanga Sport Club yaipa pressure Rayon CAF. Sawa sawa, tuingie katika gazeti la Mwananchi. Wanakuambia Spika amlima barua Museveni kuhusu wabunge walioteswa. Anakuambia mwandishi wa habari wa Mwananchi afariki dunia. Pia anakuambia Lugola akemea madc kusweka watu saa 48. Pia anakuambia msimamo wa Dr. Mpango dhidi ya Makonda mjadala mkali. Anakuambia watumishi wa umma wapigwa stopu matumizi ya mitandao muda wa kazi. Safi sana, hili ni swala zuri kabisa. Anakuambia uamuzi wa ghasia waduwaza wa bunge. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Makambo atikisa Rwanda. Anakuambia rungu la tua kwa waamuzi Wadau waipa neno TFF. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite. Wanakuambia wafanyakazi wa mkanga tena, mkurugenzi wa UCC UDSM anakuambia Mkuchika, utawala bora ni chachu ya maendeleo nchini. Haya, wanakuambia Samia azitaka nchi za AU kutoa michango. Anakuambia siri ya Chadema kumchafua JPM Ulaya yafichuka. Anakuambia Mange Kimambi atumika kuvuruga kesi ya akina Mbowe. Anakuambia DC amkingia kifua afisa elimu anayetuhumiwa kwa rushwa ya milioni 180. Pia anakuambia kukosekana uadilifu kulitia doa sekta binafsi. Huyo ni Kassim Majaliwa, ukurasa wa 3. Inakupasha hiyo hapa habari vizuri kabisa. Tanzanite kwa nyuma anakuambia Makambo awataja Fei Toto pamoja na Tishishimbi. Pia anakuambia FIFA ruksa Chama kukipiga Simba Sport Club baada ya kifungo, Matutu aijibu TFF. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, siku nzuri kabisa ya Jumatano hii hapa. Endelea kutufuatilia sisi mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya libonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri, asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema na asante kwa kuitazama Mkatavi.